Kuna shirku taa na kuna shirku ibada. Huu mlango wa sasa hivi unazungumzia shirku taa, shirki katika upande wa kutii, yani kumtii mtu katika jambo linalopingana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inakuwa ni shirki gani? Shirku taa. Mfano mtu akwambie twende tukacheze muziki, twende kwenye disco. Sawa? Twende wapi? Disco. Mkacheze kule. Au twende wapi? Wapi? Achana na kisele. Chini. Jambo ambalo ukilifanya unapata dhambi kwa muasi Allah. Jambo gani? Sawa saba. Umezungumza kitu cha msingi sana. Leo tarehe ngapi leo? Ndio ilikuwa leo. Kuna wanafunzi wameenda? Saba saba. Saba saba kuna madhambi gani kule yanafanyika? Muziki na kingine. Ala kulli hali. Kama saba saba kutakuwa kuna madhambi yanafanyika, maasi yapo mengi kule ya wazi, basi haitofaa kwenda. Sawa? Kama hakuna maasi basi inafaa kwenda, kwa sababu nadhani kule saba saba lengo kubwa la saba saba ni kutangaza biashara, sivyo? Watu wanauza bidhaa mbalimbali pale, wamekutana kutoka mikoa mbalimbali, wanakuja pale kwa ajili ya kutangaza biashara zao. Tena mara nyingi zinakuwa biashara zina gharama zake zinakuwa chini kidogo, si ndivyo? Au nyinyi mnasemaje? Sasa wewe ukienda kule usiende sehemu hizo ambazo zina munkarati. Wazi? Nenda sehemu ambazo zina nini? Hazina munkarati. Kama unataka kwenda kununua yeboyebo, basi sidhani kama sehemu za yeboyebo kutakuwa kuna miziki. Kutakuwa kuna miziki kweli? Lakini ikiwa haja imetaka hivyo. Ikiwa haja, sababu Muislamu hafanyi jambo isipokuwa kwa haja. Na sisi jana tumesoma maana ya az-zuhud. Ma huwa az-zuhud? Ma maana az-zuhud? Almuhim, az-zuhud kama qara'na bil ams inda shaykhina Muhammad Hamid Msuni hafidhahu Allah, annahu az-zuhud tarku ma la yanfa'uka fil akhirah, tarku ma la yanfa'uka fil akhirah, kuacha jambo ambalo halina manufaa na wewe na akhira, achana nalo. Kwa hiyo bali ni katika njia za shetani kumpoteza mtu, kumshughulisha na mambo ambayo hayana faida na yeye. Sasa kukiwa hakuna ulazima wa wewe kwenda kule, basi usiende, kwa sababu kuna hofiwa kukutana na munkarati kule, si ndivyo? Nenda sehemu za kawaida, nenda mnyamani pale kuna yeboyebo, kama unataka yeboyebo, au unataka pengine mtu anataka yeboyebo nyingi akauze, au unataka nguo kadha, basi nenda sehemu ambazo ni salama zaidi. Bora ugaramike kwenye kitu ambacho kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kupata nafuu katika jambo ambalo linamkasirisha nani? Allah Jalla fi ula. Tumeelewana vizuri? Ndio maana kama mtu ana pesa ya kupanda bodaboda kwenda mjini, basi ni bora apande bodaboda kuliko kulipia shilingi mia ngapi? Shilingi 600 akapanda daradara ambalo atakaa na wanawake na pengine kutatiwa nini? Kutatiwa miziki mule. Mnaelewa? Lakini na ukifanya hivyo unapata ujira mbele ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umetumia mali yako vizuri kukwepa nini? Kukwepa nini? Mambo ya haram. Na hana dharura mtu huyo kama atapanda daladala.
Akakutana na hiyo miziki na nini, alikuwa na uwezo wa kukwepa zile munkarati, alikuwa na uwezo huo, lakini yeye akaona sababu ya kupenda penda kwake pesa, anaona kama vile anatumia pesa nyingi, kwa hiyo hajali sawa sawa, atatumia atakutana na munkarati au kadha, lakini pesa yake tu iwepo. Alikuwa na uwezo huo na wala hapati madhara yoyote katika kutumia ile pesa hiyo, pesa yake. Tunaelewana vizuri enyi Waislamu? Tuko pamoja eh? Tayib. Kwa hiyo hapa tunazungumzia shirku taa. Ikiwa mtu atakwambia twende beach siku za sikukuu, si ndivyo eh? Twende beach, na inafahamika kwamba beach kule ni maasi, watu kule wanavua nguo zao, au watu beach wanakuwa wamevaa nguo, so wanakuwa uchi, tena mchanganyiko wanaume na wanawake, sio? Sasa akakuhamasisha rafiki yako twende bichi, na wewe ukamtii, jambo ambalo linamwasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu utakuwa umemfanya yeye anatiiwa kuliko nani? Sababu Allah anakukataza usiende sehemu kama hizo, wewe humsikilizi Allah subhanahu wa ta'ala, unamsikiliza nani? Huyu. Kwa umemweka huyu na Allah ni nini? Ni sawa katika kukuamrisha na kukukataza. Hiyo inakuwa ni nini? Shirkun. Ni nini? Shirku taa. Umemtii katika jambo linalomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani umemlinganisha na Allah kwamba anaweza akapingana na Allah huyo, ukamtii. Yani Allah anaweza akasema jambo ukalifanya, na huyu anaweza kusema jambo kinyume na Allah ukalifanya. Sawa? Inakuwa ni shirku at-taa. Kwa hiyo kama ni shirku taa, inakuwa sio shirki ambayo sio shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika nini? Uislamu. Ni shirki ndogo, kwa maana kwamba ni dhambi, ni miongoni mwa madhambi ambayo mtu anatakiwa atubie. Wazi? Tayib. Kwa hiyo mlango huu unazungumzia jambo kama hili. Qala ta'ala falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fima atahuma. Subhanahu wa ta'ala anawazungumzia watu wawili, mme na mke, ambao hawa watu walikuwa wanataka mtoto. Kila anapopata mtoto, mtoto anakuwa anatoka amekufa. Kila wakizaa anazaa amekufa. Sawa? Sasa walipopata mtoto ambaye ni mzima na ametengamaa vizuri katika maumbile yake, wakamfanyia Allah mshirika, jaala lahu shuraka, wakamfanyia Allah mshirika fima atahum, kwa kile alichowapa, yani katika kupitia yule mtoto. Walimfanyaje mshirika huyu mtoto? Wakamwegemeza kwa asiyekuwa Allah. Tunaona katika hadithi itakuja ielezee huko chini, tutaona shetani aliwachezea wakamwegemeza mtoto huyu kwa asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah. Aliyekuwa aliyewapa mtoto huyu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tamamu al-aya, ukamilifu wa aya unasema fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ametakasika na yale ambayo kwayo wanamshirikisha. Kufanya hivyo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.